KADUSKO, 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 Kadus.
Crazy blackmail, crazy blackmail, crazy blackmail. Ooh. Najua sina pesa, naomba usiniseti. Na kuna siri kibao sana za nje na ndani, yeye. Nikisema nampenda, je atanilenga juu sina do. Mama knows me better, I'm always a go-getter, no matter what. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 crazy blackmail. Ooh, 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 revenge. Ooh, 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 it's a crazy, crazy blackmail.
Yaani Chantel tunaweza panga kitu na yeye aende ambie Madam Esther.
Hapana, haiwezi kuwa ni Chantel. Mbona una jump into conclusion immediately? Hatuko sure kani yeye.
Mi niko sure ni yeye.
Okay, hata kama ni yeye. We are lucky she was not around tukipanga the other plan.
Wait, you guys had another plan?
Yes, while we were talking with KADUSKO, aliniambia hiyo plan yenu. So I suggested we come up with another plan in case that one fails. KADUSKO, hiyo plan ya kuweka drugs kwa desk ya Mr. Odundo na Madam Esther, it's a very good plan. Eh? We should look for a backup plan in case it fails.
Hai mwalimu, you don't need a backup plan. Mimi nikikama up na plan lazima isucceed. My plans have never failed.
What if it fails?
How?
Okay, what if hizo drugs zikipatikana, Mr. Odundo na Madam Esther waseme wanafunzi ndo wameweka hizo drugs kuwa frame ndo wafutwe kazi. And Mr. Githinji is going to believe them because they work in this school.
And also, Madam Esther is the wife to Mr. Githinji.
Exactly.
So obviously, atamconvince kwa urahisi.
Yeah.
Sikuwa nimefikiria hiyo kitu.
I guess we should just come up with a backup plan.
But mwalimu, kusema ukweli, sikuwa na backup plan yoyote. That was my final plan.
Okay, what if you go back to Jembeni High School, uambie Madam Sharon akuje ambie Mr. Githinji kuhusu Madam Esther na Mr. Odundo's secret relationship.
It's a good plan, but will Madam Sharon accept to come in this school tomorrow?
You're the only one who has to convince her.
Okay, sasa haina shida basi. I will have to sneak out of school niende basi nikuongee na yeye.
Twende staff room nikuandikie leave out utoke.
Leave out.
Yeah.
Ai, na mwalimu mimi nasikia kuruka ukuta ya shule.
Twende staff room nikuandikie leave out.
Ai, mwalimu nasikia kuruka ukuta but kwa ananiandikia leave out. Haina shida. Najua nakuanga nugu.
KADUSKO, ulienda kuongea na Madam Sharon? Akakwambiaje?
Okay, niliongea naye akaniambia atakuja shule but hakuniambia atakuja saa ngapi.
Madam Esther, in the audio that I just played, you said that you are going to deal with KADUSKO for what he did to you and Mr. Odundo. Mnaweza niambia aliwafanyia nini?
Mr. Githinji, KADUSKO tried to rape me.
What? How and where?
Mr. Githinji, it was like 2 months ago when I was working in Jembeni High School. KADUSKO tried to rape me. Alafu akaifanya ni kama ni Mr. Odundo who tried to rape me. Can you imagine that?
Yes, mwalimu.
How?
KADUSKO went to the teacher's quarter. KADUSKO akachukua nguo za Mr. Odundo. So I was on duty that night. I was in the staff room. KADUSKO akakuja kama amejifunika kwa uso. So KADUSKO akaanza kunishika. Oh my God, so embarrassing.
So, Madam Esther, kama KADUSKO alikuwa amejifunika uso, ulijuaje ni yeye?
Hiyo kitu alikuwa amejifunika kwa uso ilifunguka. So when I spotted it was KADUSKO, KADUSKO alitoroka.
And Mwalimu, the next day when we went to review the CCTV footages, remember Kadusko was wearing my clothes. So Madam Sharon believed that it was me who was trying to rape Madam Esther, and she was really furious with me, and she fired me.
I tried to talk to Madam Sharon, but she did not listen to me. Madam Sharon told me that night.
Tunaekea mwanafunzi, tunamwekelea mwanafunzi.
So, is that the reason as to why you left Jembeni High School?
Yes, Mr. Githinji, I could never be in the same environment with a person who tried to rape me.
So Mwalimu, when Madam Esther saw Kadusko coming to this school, she called me and informed me about it. So that is when I decided to come here so that I may ask you for a job as a teacher in this school. So that at least I might get my chance to deal with Kadusko.
Yes.
Mwalimu, that is the reason why we took the drugs na tukazieka kwa loka ya Kadusko.
Yes. All we wanted is Kadusko to be arrested. We wanted to do our revenge. Yes. But unfortunately, the school worker ruined everything.
Yeah, Mwalimu, we are very sorry for putting drugs in Kadusko's lockers. And I know it's very unprofessional, but we just wanted to make Kadusko pay for what he did to us. Pay for his mistakes. That's all, Mwalimu.
Mr. Odundo,
Yes.
you don't need to be sorry for that.
Really?
You did the right thing.
Sure.
Kadusko need to pay for
Exactly.
Kadusko needs...
trying to rape my wife.
Yes.
Enda uniletee kijana hapa.
Can you go and bring Kadusko right now?
Say less, Mwalimu, say less.
Say less. Oh my goodness. Embarrassing. Can you imagine someone trying to rape me, Mr. Githinji?
Imagine.
Your wife.
What?
Excuse me. Excuse me, Madam Sharon. How are you? You know, it's been long since tuonane. Habari yako?
So ni kweli kenye Kadusko aliniambia.
Alikwambia nini?
Jana Kadusko alikuja kwa shule yangu. Akaniambia
So teacher, nilikuwa nataka kuambia kwa ile shule yenye nilienda kusomea nilipata Mr. Odundo na Madam Esther wakiwa walimu kwa hiyo shule.
what?
Yes, nilipata wakiwa walimu. And just imagine jana walichukua bangi wakaniwekea kwa loka yangu ndio zipatikane nifukuzwe.
Bangi.
Bangi, kolo, vela, kigodi wakakika kwa loka yangu ndio nipatikane nifukuzwe kwa hiyo shule, imagine.
And why should they do such an awful thing? Why?
It's because they want to revenge. Teacher, you remember 2 months ago when nilikuwa nasomea kwa hii shule, nilikuja nikakwambia they're having an affair. So teacher, I guess venye walitoka kwa hiyo shule wakaenda, venye walitoka kwa hiyo shule ni kama hiyo kitu waliweka kwa roho. Juu mimi nimeenda kwa hiyo shule nikawapata huko, yani wameniona tu wananichukia, yani wako na chuki na mimi. Yani they just want to deal with me, wanataka tu ku revenge. So ndio maana teacher mimi nikasema nikuje tu kwa hii shule yake unisaidie, I really need your help mwalimu, kusema ukweli.
Okay, so how do you want me to help you?
Okay, so mwalimu, nilikuwa nataka kesho ukuje kwa shule yenye nasomea alafu uongee na Mr. Githinji, umwambie Madam Esther na Mr. Odundo they are having an affair. Ndiye akasirike afukuze kwa shule na mimi nibaki nikisoma na amani. Juu kusema ukweli teacher, hao walimu wakiwa kwa shule siwezi soma na amani. Siwezi because they want to destroy my life. Yani sina, I don't have any peace in that school yani. Mimi hata naona ni kama watakuzima nyota yangu.
Juu kulingana venye naona mwalimu, mi I'm designed to be a president. Mi niliumbwa nikuwe kiongozi. So teacher, hata mimi sijitetei, mi kenye inaniuma, mi napigania watu wenye nafaa kuongoza in 40 years to come. Juu mimi ni kiongozi, but hao walimu wanataka kuniharibia maisha. Yaani imagine wanachukua bangi wanaweka kwa loka yangu nipatikane nifukuzwe kwa hiyo shule ya kina mamangu, hizo pesa amekopa. Mamangu anakopa pesa nilipie school fees, alafu wanataka kuniharibia maisha kwa hiyo shule.
Okay. Okay. KADUSKO, relax. It's okay, it's okay, it's okay. KADUSKO, please, relax. It's okay. I think about it.
You'll think about it.
Yes.
So please, madam, tafadhali think about it. Aki, please, please, mwalimu, I beg you. I beg your buttocks, pardon, please, mwalimu, tafadhali nisaidie. Aki, wewe ndio tegemeo langu, sina mwingine aki, sina mtu mwingine wa kunisaidia. Nimekuja kwa shule ndio unisaidie. So think about it mwalimu, tafadhali nakuomba please. Sasa wewe ndio kama Mungu wangu. I worship you mwalimu, you are an idol. I worship you mwalimu, you are my idol, you are idol mwalimu, you are idol na kuworship. Tafadhali mwalimu nisaidie please. Teacher, I once did you a favor. So mwalimu nakuomba please, this time round I need you. Nisaidie mwalimu tafadhali please.
So, wewe umekuja hapa kumsaidia.
Yes. I want to tell Mr. Githinji concerning your affair with his wife. Ndio mfukuzwe kwa shule, at least KADUSKO asome kwa amani.
Madam Sharon, just leave because whatever is going on in this school right now doesn't concern you.
It concerns my former student, and there is no way I'm going to allow you people to destroy his life.
Just leave.
I'm not leaving. I'm going to tell Mr. Githinji everything.
Can you hear that sound?
Yeah. Abu, let me go and check. Ooh. Ah, nimeshtuka.
Is everything okay?
Ni mwanafunzi tu ameniona akakimbia. Oh my God, these students.
Wanafunzi nimewaambia kila wakati wasikuwe wanakuja kwa administration block.
Yes, hawana adabu.
Wakati classes zinaendelea, hawasikii.
Hawana adabu at all. I think what you have to do is andika a poster that says, do not enter. This is a private place.
I think I should consider that.
Kidogo. Yes.